Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya ufundi bombwe na uyeyushaji vyuma, yani pattern making and foundry, yanayotolewa katika chuo cha VETA Moshi. Mtazamaji, mashine, mitambo na zana nyingi zimeundwa kwa vipuri ambavyo aghalabu hutokana na vyuma au metali za aina mbalimbali. Mashine, mitambo na zana hizi hutumika kwenye viwanda na kwenye maeneo mengine kwa ajili ya uzalishaji na uendeshaji wa shughuli mbalimbali zinazohitaji matumizi ya zana na teknolojia mbalimbali. Hata hivyo, ili uweze kupata vipuri kutoka kwenye chuma, hatua ya kwanza na muhimu ni swala la utengenezaji wa maumbo ya vipuri husika na uyeyushaji vyuma. Utengenezaji wa maumbo hayo na uyeyushaji vyuma unahitaji ujuzi maalum. Ujuzi huu ndio wa kwanza na muhimu sana katika kutafsiri michoro ya kiuhandisi ili kupata kitu husika kulingana na uhitaji. Katika ngazi ya ufundi stadi, ujuzi huu unapatikana kupitia fani ya ufundi bombwe na uyeyushaji vyuma. Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Moshi au VETA Moshi ni chuo pekee cha VETA kinachotoa mafunzo hayo nchini. Mwalimu Baraka Lauo ni mwalimu wa fani, anaelezea kwa ufupi.
Mimi kwa majina naitwa Baraka Christopher Lauo, mwalimu wa fani ya pattern making VETA Moshi, ambayo hiyo pattern inaitwa kibombwe kwa Kiswahili chake. Tukitamka pattern making na foundry tunagusa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni utengenezaji wa kibombwe ambao ndio hapa pattern shop kama mtakavyoona, na baada ya hapo kinapelekwa kwenye karakana nyingine ya uyeyushaji wa vyuma ambayo inaitwa foundry. Kule tuna smelting furnace kwa ajili ya kuyeyusha pamoja na kukanda ule udongo. Procedure jinsi ya kutengeneza ile mold, lazima tuanze na kibombwe ambayo ni pattern, ambayo ndio ya kwanza kabisa inayotumika kwa ajili ya kuweza kuwezesha kuzalisha kipuri husika ambacho ni cha chuma. Kule foundry kile kibombwe kinaingizwa ndani ya mchanga, kinaacha sura ambayo ni impression au cavity. Ile cavity ndiyo inayotumika kwa ajili ya kumiminwa chuma ndani yake ambayo imekuwa iliyoyeyushwa kwa kutumia smelting furnace. Na tukishamaliza hilo zoezi, ina maana tunasubiri ina change kutoka state ya liquid kwenda kwenye solid state. Tunavunja, tunapata ile spare parts. Vile vipuri tunavitumia kwa sababu mwanzoni nilisema ni fani mama hii inazalisha vipuri na ni fani ya mechanical. Tuko upande wa mechanical, tunazalisha vile vipuri vinatumika kwa watu wa fitter mechanics kwa ajili ya kuweza kuchongwa zile sehemu ambazo zimezidi. Alafu pia vipuri vingine vinaenda tool and die kwa ajili ya kuchongwa na kuweza kuwa settled kwenye die, na vipuri vingine ni kwa ajili ya wateja wanaokuja pamoja na watu wa pleta, tunafanya nao kazi pamoja. Mbele yenu kuna pattern au kibombwe kinachoonekana. Hiki kibombwe kimetengenezwa na wanafunzi wa level 1, ni basic ambayo tunaanza na simple pattern. Kazi yake inatumika kwenye wedge ya mashine ya lathe. Ikishamiminwa ikitoka chuma inatumika as a wedge kwenye mashine ya lathe. Kwa hiyo inapelekwa machinist, inachongwa mara moja na inafungwa kama kipuri. Tukiangalia hapa, akifika level 2 anatengeneza kitu anakiita former pattern. Na mkumbuke ni ya kwamba lazima arelay kwenye mchoro wa engineering. Ule mchoro akisha relay pale Atautransform utarudi kwenye kitu wanakiita set out. Set out itabeba information za pattern atakayoitengeneza au kibombwe chenye vipimo asilia, ambacho ukiweka hapa namna hii utaona kinalingana na ule mchoro ambayo itakuwa ni full sized pattern making scale ambayo inabeba information hizo. Hii hapa inatumika kwa ajili ya kuziba mahali ambapo kuna gia iliyoko nje ambayo itakuwa ni hazard wakati wa kutumia mashine. Hii inaitwa former pattern, na inaitwa former pattern kwa sababu ina supporting block unayoiona inaingia ndani wakati wa kusindilia kule foundry ili isipasuke kwa sababu ina layer nyembamba. Pia tunatengeneza leta kwa ajili ya chuma zinakuwa za aluminium alafu zinaenda kubandikwa kwa ajili ya wateja kuweza kutangaza kitu fulani. Tunatengeneza pia kwa wale wa level 2 na wanaoingia level 2 wanatengeneza, hili ni cover la mashine ambalo limeshakuwa casted. Pattern yake tutaiona kule foundry. Hili cover linatumika kwa ajili ya kukoboa mahindi. Kwa hii tayari ni chuma, ukigonga gonga itatoa mlio wa chuma. Pia tunazalisha kitu wanakiita chain link kwa wale wa level 3. Hii unayoiona sura nyekundu ndiyo link yenyewe, na hii unayoiona nyeusi ndio itakayosababisha uwazi wa hiyo linki. Kwa hiyo hii linki ukimleta mwenzake, ukimuingiza hapa, ataungana kuweza kupata linki ambayo ni ndefu. Inatumika kwenye machine kwa ajili ya kudrive zile conveyor belt. Level 3 pia wanakuwa na kitu wanakiita elbow ambayo ni intricate pattern, na hii elbow anapewa mchoro wa engineering, anautransform vile vile unarudi kwenye upande wa set out, ambayo set out inabeba full sized information ya pattern husika. Hii elbow ndani inakuwa na uwazi, na huu uwazi tutaona kule foundry unatengenezwaje tutakapofika kule kwenye kitengo cha kuyeyushia vyuma. Pia tukiangalia hapa kuna pattern. Hii ni pattern ya msalaba ambayo hii pattern inakuwa introduced kwenye mold, ina cop and drag. Baada ya hapo tukimimina mle ndani tunapata sura ya asilia ya msalaba kwa ajili ya wale wapendwa wetu waliopumzika. Huu msalaba unatumika kwa ajili ya wapendwa wetu waliopumzika na unakuwa na maandishi sehemu ya katikati yanayobeba information za yule aliyefariki. Tunakuja kwenye pattern nyingine ambayo ni ya level 2 mwishoni wakiwa wanaingia level 3, inaitwa loose and split pattern. Tukiangalia hii pattern inagawanyika mara mbili, iko mara mbili. Na tukisema loose inakuwa na components ambazo sio rahisi kuwa moldable, ambazo zinachomoka. Kwa mujibu wa mold zetu kule mtaona tutakacho kitoa maelekezo kwenye swala la loose. Moja inakuwa kwenye box linaloitwa cop na nyingine inakuwa kwenye box lingine linaloitwa drag.
Mwalimu Lauwo anafafanua juu ya uhitaji wa wataalamu wa ufundi bombwe na uyeyushaji wa vyuma kwenye soko la ajira.
Vijana wetu wameweza kupata ajira sehemu mbalimbali za hii nchi, ikiwa ni mojawapo kuzalisha zile brake shoe za treni ambazo tulikuwa tuna oda yake imehamia Nyumbu ambayo iko Kibaha. Tuna vijana zaidi ya 30 ambao wako pale waliopata ajira ya serikali waliotoka pattern making. Na pia tuna Mzinga iliyoko Morogoro, pia tuna vijana kama saba wapo kwenye lile eneo na wanazalisha vizuri. Tuna foundry nyingine ziko hapa Arusha ambayo ni kwa Victor Foundry Engineering, pia tuna vijana wako kule kama 10, na viwanda vingine vyote vya SIDO vyenye smelting furnace vijana wetu wamepata ajira kule, na pia hata waliotoka hapa mwaka jana wote sasa hivi wako kwenye ajira na wanaanzia kupata hizo ajira zao kuanzia level 2 kwenda level 3. Wale wanaokuja kurudi wanakuja kumalizia level 3, lakini wale wa level 2 wanaelekea kule, wakifika field, kwa sababu ni mandi ya uzalishaji wa vipuri au chuma iko hai, kwa hiyo wanapokelewa na wanapoingizwa wanaperform kutokana na tunavyowafundisha, wanaperform vizuri kabisa. Kwa hiyo wanaporudi hapa wanarudi na barua za ajira.
Mpenzi mtazamaji, fani hii imevuta vijana wengi kujiunga. Unaweza kushuhudia uzingativu, umakini na ustadi wao ndani ya karakana.
Mbele yetu tuna wanafunzi wa level 2 wakiwa wamechanganyika na level 1 pattern making na foundry, na wako kwenye zoezi la kutengeneza kitu wanakiita green sand mold. Uwazi ule ambao tuliozungumza, pattern inakuwa ndani inatengeneza impression au uwazi. Lakini hii green sand mold ina special binder. Inakuwa na special binder kwa ajili ya kuweza kushikanisha mchanga ili tuweze kupata ile object husika. Mixing au ingredient iliyoko ndani yake kuna silica sand, kuna bentonite na coal dust pamoja na maji kidogo. Maji yanakuwa ni 7% ili kutengeneza uji uji tupate kitu ambacho kina highly bonding strength. Sasa mbele yetu tukiangalia tuna matundu haya yanayoonekana kwa juu. Box la juu linaitwa kopu na la chini linaitwa drag. Yako mabox mawili yaliyoungana, lakini tukifungua ndani tutaona pattern itakavyotolewa, itaacha ile impression kwa ajili ya kuweza kumimina chuma. Sasa kwenye chuma kinapomiminwa kinahitajika kipitie hapa, na hii sehemu ya juu ataitengeneza kwa kutumia spuni ili kuweza kupata ile flowability ya chuma kikishayeyuka, kama huyu mwanafunzi anavyokata ile sehemu. Hii inaitwa down sprue, na hiyo ni cup kwa ajili ya kupokea reservoir ya metal, molten metal, reservoir of molten metal ndio inaingilia eneo hilo. Lakini upande wa pili tukiona kuna tundu, hiyo ni riser, ambayo hiyo riser ina act as a breather na feeder, inapumua alafu inalisha. Kama chuma akijajaa kwenye ule uwazi ndani, basi hii iliyopanda huku inaendelea kulisha taratibu kwa kutumia gravity force. Na pia kuna vimatundu vidogo alivyotoboa, embeleta ile venting. Alitoboa vile vimatundu vidogo ndani kukiwa kuna pattern kwa kutumia venting wire. Hayo matundu ni kwa ajili ya kuondoa hewa, inclusion of gas ambayo itakuwa trapped wakati unamimina, ili kuweza kupumua kile chuma kiweze kujaa, kisiwe na porosity au kisiwe na defect yoyote ambayo itapelekea kile chuma kikazaliwa njiti na kisiwe sound casting. Baada ya hapo, akishamaliza kutoboa matundu atafungua boksi, tutaona kwa ndani. Atatoa boksi la cop, atanyanyua taratibu, ataligeuza. Hii swabu ni kwa ajili ya kufuta. Itaonekana pattern moja iko upande wa kule na pattern ya pili itakuwa upande wa hapo, ambapo hiyo sehemu hiyo, hii sehemu ndio atakata njia ya kuingizia chuma kuja kwenye hiyo impression ambayo ndio ile inatoka nje inakuja kwenye ile sehemu alikoweka alama pale. Kwa hiyo pale atakata njia, atatukatia njia kwa kutumia hicho kifaa alichonacho kinaitwa spuni. Kwa hiyo atakata njia, ataamua kukata njia ambayo chuma kitajaa vizuri. Na hapo mtaalamu huyu ambaye ni kijana anaitwa Kimati anakata kwa umakini kabisa na usahihi njia ambayo itaflow kile chuma kutoka kwenye ile sehemu husika kuweza kufika kwenye pattern yetu ambayo tunayoiona. Kwa hiyo atakata hiyo njia, kile chuma kikitoka nje kule kitakuja kwenye hiyo njia kuja kulisha kastini yetu. Zoezi la pili, atachukua plastic mallet kwa ajili ya kuweza kurapu. Baada ya kukata hiyo njia, atarapu pattern yake alafu ataichomoa nje. Ambapo plastic mallet hiyo hapo, haya atarapu, ataitoa hiyo pattern. Kwa atagonga hiyo pattern na ile pale ili uweze kuona ule impression. Ikitoka vibaya atarekebisha mpaka akisha amefikia malengo. Tumia spike, ile spike, ile screw, gonga na hii ya huku. Atarapu kutengeneza clearance. Atakuja ataingiza spike hapa katikati hapa, atafunga wakati anagonga, atafunga vizuri. Inafunga kama ifungi, unafunga pembeni. Funga hapa, toboa kabisa. Kwa hiyo itatengeneza impression ya aina hiyo.
Tayari atakuwa ameshachomoa pateni yake. Kwa hiyo atachukua box atazifunika. Chuma chake kitakuja kitaingilia huko na kwa atasafisha vizuri hizo njia. Safisha hapa na hapa na pale, alafu utarudishia hizo gap. Kwa hiyo utafanya repair. Ukishamaliza kufanya repair vizuri, basi mtafunika box zenu kama mlivyozialign, okay? Ni ya kwamba kile chuma cha aluminium kimeshafikia melting temperature ambayo ni degree 660, degree centigrade. Degree centigrade 660. Na kwenye hiyo melting temperature kwenye hii furnace ya crucible tunafikia malengo ya kwamba ikishavuka hapo ikienda kwenye 700, aluminium ina tendency ya kuevaporate, inaondoka inaenda kwenye hewa. Kwa hiyo ina maana kwa hali hiyo tunaimimina kwenye temperature ya 660 au 667, 670, not bad. Ili itakapomaliza kumiminwa kwenye zile carrying ladles, itapelekwa kwenye eneo husika kwa ajili ya kufanya pouring ili ichange state kutoka kwenye liquid kwenda kwenye solid state. Kwa hiyo mbele yetu tuna hii crucible tunaiona, tunaomba ufungue moto uelekeze kule. Huyu ni kijana wa level 2. Angalia sije kwako. Angalia sije kwako. Moto wenyewe ndio huu, ni mkali sana. Tunatumia mkaa wa mawe. Tunatumia mkaa wa mawe. Na ndani ya hiki chungu, leta hiyo. Ndani ya hiki chungu mtaona kuna chuma ambacho kimeshayeyuka tayari katika formation ya uji, ambacho ndicho watakimimina kwenye sehemu husika, ambayo hii ni typically pure aluminium. Kwa hiyo nawaruhusu sasa wakichote kwa ajili ya kumimina kwenye sehemu husika. Hii hapa inazuia moto, ni fiber, ili asije kaungua kwenye hicho kifua. Na pale anachofanya kile, anafanya preheating ya ile lado ipate joto la kuanzia isije ikaganda. Anafanya process ya preheating. Akishamaliza ku preheat, huyu atachota atamimina pale. Tutaandaa mazingira huko kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye tukio. Kwa hiyo watakuwa wako wawili. Alafu na kiruhusu sasa chuma hiki kiweze kwenda sehemu ya kumiminwa. Mimina, kinawahiwa, kinamiminwa, anakimimina kwenye hilo tundu. Basi baada ya kumaliza kumimina kwenye ile eneo, kile chuma kitaingia, kitaenda kuzunguka kule. Hapana, ukishamimina mara moja kama kitakuwa ni kidogo, ina maana hiyo product itakuwa njiti. Kwa hiyo ina maana wakivunja hapo kutatoka product ambayo ni njiti, kwa sababu akijajaa kikafika kwenye eneo husika. Hebu angalia kiasi kilichopo. Hataweza kujazia juu ya kingine kwa sababu tayari kimeshaanza kuganda. Kutakuwepo na solidified na molten one ambacho kitakuwa kinazuia hiyo hali. Chota cha kujaa kabisa kiende pale. Endelea kuchota, chota chote kabisa. Tutamimina pale tuangalie. Twende. Twende kwa mimine pale. Uwe na speed ya kumimina ambayo ni ya haraka. Ya mara moja na ya haraka chwap. Ukidelay tu kinaganda. Kwa hiyo sasa hiki chuma tukiangalia product yetu ndio hii, bado ina moto, ambayo hii ndio ya kuingizia chuma na product iliyozaliwa ni hii. Baada ya hapa sasa tuna kimashini kinapelekwa machinist kwa ajili ya kuweza kuchongwa kufikia ile product ambayo inahusika.
Daniel Kimasi ni mmoja wa wanafunzi wa fani hiyo ambaye anatuelezea kilichomsukuma kusoma fani hiyo na kile alichojifunza.
Niliamua kujifunza hii fani kwa sababu mimi ni mwanaume. Alafu siku zote kwa mwanaume huwa kuna utofauti kati ya mwanaume na msichana. Mimi na matarajio ya kuwa baba wa familia kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ili mradi Familia yangu iweze kuishi kwa amani na katika hali ya maisha mazuri zaidi, inahitaji niwe na ujuzi mbalimbali. Ndio maana nikaamua kujifunza fani hii. Na pia nilitarget kujifunza fani hii kutokana ya ile hali ya kutaka kuwa mbunifu hapo baadaye, ikiwezekana Mungu endapo labda atanijalia nifungue hata kiwanda changu mimi mwenyewe. Kutokana kwa kuwa tunajifunza fani hii hapa, mimi kwa hapa nilipofikia yani na uwezo wa kutengeneza pattern ambayo yani naweza kutengeneza spare yoyote kama breki za magari, gia za magari, hii steering ya magari pamoja na vitu vingine, hata koki zile za mabomba. Ndio maana niliamua kujifunza hivi. Kuanzia tulivyoanza, hatua ya kwanza kabisa kabla hatujaanza kujifunza kuingia katika kucontrol mashine na vitu vingine, huwa tunasisitizwa kwanza katika jinsi ya kusoma masuala ya usalama. Yaani tunapozungumzia masuala ya usalama ni ile hali ya kujilinda we mwenyewe pamoja na jirani yako katika upande wa kazi unayokuwa mmepewa. Ile hali ya kujifunza usalama kabla ya kuingia katika vitendo inatujenga sisi wenyewe kwanza kifikra, kutokana ukishakuwa labda umeshasoma ile pale hali inatakiwa kwanza we mwenyewe kichwani ujijengee kwamba mashine si rafiki na mashine haina undugu. Endapo labda unaweza ukafanya kazi katika mashine kwa ile hali ya mazoea, unaweza labda siku kwa kukosea labda mistake kidogo ukajikuta umepata ajali.
Asia Lema naye ni mmoja wa mabinti wanaosoma Pattern Making and Foundry.
Hii fani nilijua nilipokuwa nyumbani, dada yangu kwanza aliwahi kusoma hapa. Nilipokuwa nyumbani dada yangu alinishauri sana. Alikuwa ana download baadhi ya mambo naona na nikaipenda, nikaamua nije. Siku ya kwanza nilipoingia workshop nilipokuta mitambo niliogopa kwa sababu nilikuwa sio mzoefu. Lakini sasa hivi naona kawaida tu kwa sababu nishaizoea.
Baada ya kupiga hatua ya mafunzo, vijana huweka malengo na matarajio kama anavyofafanua Ndunguru Salimu.
Stori yangu ya maisha, nimemaliza kidato cha 4 mwaka 2017, nikawa nimeenda mtaani kwanza kupiga mishemishe zangu biashara. Baada ya miaka miwili mitatu nikawa kapata changamoto mingi sana, kwa sababu vile bado sijapata skills za kufanya kazi. Sasa nikawa nahitaji skills za kufanya kazi. Kaja baadaye kuangalia, kaja kuona VETA Moshi inaweza kanisaidia pia kufanya nini, kupata skills zangu za kuweza kufanya pale, kujiajiri mwenyewe, kufungua karakana zangu maybe, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa napenda kutengeneza mambo ya useremala sana. Ndio kitu ambacho kimenifanya nije VETA Moshi. Sasa baada ya kuja VETA Moshi nilipata fani inaitwa pattern making and foundry. Sasa nilipokuja pale kutakuwa kuna vitu vingi ambaye kuna pattern, unaweza pia ukajifunza mambo ya useremala, pia kuyeyusha chuma, ndio sasa kutengeneza hizi ma product hizi kama vile, ndio kitu ambayo imenisaidia nikafanyaje, nikaja kujiunga kwenye pattern making ambayo itanisaidia baadaye kwenda kujiajiri au kuajiriwa pia katika kampuni mbalimbali ambazo huwaga sana sana inakuwa kwenye nini, kwenye kambi za jeshi. Ukiangalia fani za jeshi ndio. Kwa hiyo naweza nikasema pattern making ni fani mama. Kwa sababu gani? Katika teknolojia zetu sasa hivi Tanzania hatuna watu ambaye wana skills za kutengeneza hivi vitu, ambayo ndio maana sasa tunawategemea China, sijui Japan huko. Ndio maana ukihitaji spare yoyote ile lazima uagize kutoka nchi za nje. Sasa ukisoma pattern making and founding, hizo vitu vyote unaweza ukawa unatengeneza mwenyewe na usiagize kule, utakuwa una reduce vitu vile vya kwenda kwa kunani kule. Ndio.
Tumsikilize pia Damiana Daniel, binti anayesoma fani hii, akituelezea anavyoiona fani hiyo na kutoa ushauri kwa vijana.
Amua kujiunga na hii fani kwa sababu niliipenda na pia nilishauriwa na baadhi ya watu kwamba hii fani ni nzuri na ajira yake pia iko vizuri. Baada ya kufika niliona fani ni nzuri pia, na japo kuna changamoto mbalimbali zipo, lakini ni nzuri. Nawaambia vijana wenzangu hasa wa kike wajiamini, wasichague kazi.
Mpenzi mtazamaji, naamini umeweza kuelewa kwa uchache juu ya fani ya ufundi bombwe na uyeyushaji vyuma,
yani pattern making and foundry,
na kupata mwanga wa nini hasa kijana anachoweza kufanya endapo atapata ujuzi kwenye fani hii yenye mchango mkubwa kwenye maendeleo ya viwanda nchini. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489, barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255262963661. Asante.
Mafundi wote twende pamoja.